Kwa mtiririko wa bei kwa upande wa Runali mzima, bei ya juu ilionekana leo kwenye viwanja vyetu hivi ni shilingi 3810 na bei ya chini ni shilingi 3807.
Tunauza. Naitwa Lawrence Damas Makota, mkulima wa Ngunichile. Hizi bei kwa wastani kwa wakulima tumeuza, ila sio tumelizika nazo kutokana na changamoto cha kilimo. Ina changamoto nyingi sana, kilimo kinatuma. Hizi bei kwetu tumeuza ili tufanyeje, lakini hatujalizika na hizi bei kwa wastani, kwa sababu wenzetu ufuta huu tunauza sisi 3800, wenzetu wameuza mpaka 4010, 4080, ila sisi tumeuza kwa sababu tufanyeje huu ufuta tunakaa nao, kwa sababu tukikaa nao muda mrefu bado utakuwa mwepesi. Kwa hiyo bado soko halijakuwa rafiki kwa mkulima. Kwa msimu huu bei ziko juu kidogo tofauti na msimu uliopita. Ila tulitegemea kwamba labda zitakuwa juu zaidi, ila matarajio ndio hayakukizi.
Kwa majina naitwa Jacobo William Chingwile, mimi ni karani wa Ngunichile AMCOS. Nashukuru Mungu mnada umepita salama, bei tumezisikia, japokuwa sio mzuri sana kama tulivyotarajia, lakini tunashukuru hazijashuka sana. Kuna wito umetolewa na mwenyekiti, amesema kwamba tujitahidi kuzingatia usafi kwenye maghala yetu ili tuweze kupata ufuta bora, labda panaweza kuwa na majaliwa ya kupanda nini? Kupanda bei. Nikiwa kama karani kituoni kwangu nazingatia sana hilo. Tunafanya usafi na tunatoa, kwa kweli tunatoa ufuta bora. Ila tunaomba tu kwa upande mwingine kwamba hao wanunuzi wasicheleweshe fedha.
Omar Juma Chikungo ni mjumbe wa bodi chama cha msingi Marambo. Kwa kweli hii bei tumeridhika, lakini ninachoshangaa chama cha Lindi Mwambao na Runali kuna tofauti gani? Ufuta wa Lindi Mwambao na Runali kuna tofauti gani? Yaani hapa kwa kweli ninashindwa kuelewa, lakini bei tumeridhika kulingana na hali yetu tuliyokuwa nayo wakulima.
Leo tuko hapa maeneo ya Ngunichile wilayani Nachingwea kwa ajili ya mnada wa kwanza kabisa wa ufuta 2023/24. Tunashukuru mnada umepita, wakulima wamekubali kuuza ufuta wao takriban tani 700 ambazo zimekusanywa wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kwa bei tulizouza leo, bei ya juu ni shilingi 3810 na bei ya chini ni shilingi 3807. Hii bei tukilinganisha na msimu uliopita wa 2022/23 ni bei ambayo imeongezeka zaidi, kwa sababu msimu uliopita mpaka tunamaliza mnada, bei ilikuwa ya juu shilingi 2800. Kwa hiyo tunaona namna gani mwaka huu, msimu huu, bei imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Ushauri wangu kwa wakulima wenzangu, viongozi wa AMCOS pamoja na watunza maghala, kwa wakulima AMCOS ambazo tunakusanyia mazao yetu, kwa viongozi wenzangu tukahakikishe basi kupokea ufuta ulio bora, lakini hata pia kwa watunza maghala tuhakikishe pia kupokea ufuta ulio bora ili wanunuzi wetu wapate ufuta ulio bora, ili kuhakikisha hizi bei tulizonazo basi zinaongezeka. Lakini pia kwa viongozi wa ushirika, sisi ndio tuna dhamana kubwa kuhakikisha malipo ya mkulima yanalipwa kwa wakati, lakini pia kumlipa kile ambacho alichostahiki kulipwa kulingana na mzigo aidha ufuta alioleta ghalani kwetu. Leo umefanyika mnada, tunaamini ndani ya siku 10, tena ikiwezekana 7, basi mkulima alipwe pesa yake kwa wakati. Hii itamfanya mkulima aone mfumo wa stakabadhi ghalani una tija kwake, lakini pia sio kwake yeye tu, hata kwa wadau mbalimbali.